Katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa la Taifa BASATA Dr. Kedmon Mapana ameweza kufika katika hospitali ya rufaa mkoa wa Morogoro kuweza kumpatia pole baba mzazi wa msanii H Mbizo ambaye amefariki siku ya Ijumaa wakati akipatiwa matibabu huko mkoani Morogoro. Mwanzoni tulimsikia baba yake Mzee Bizo akiweza kusema ya kuwa mwili wa mtoto wake bado huko katika hospitali ya pale Morogoro, akiendelea kufuatilia taratibu za kuweza kuchukua mwili huo na kuja nao Dar kwa ajili ya mazishi ambayo anatarajiwa kufanyika siku ya kesho Jumapili hapa hapa jijini Dar es Salaam. Lakini pia nikukumbushe tu kwamba H Mbizo ni msanii ambaye aliweza kutamba enzi hizo kwa ngoma kali ikiwemo wimbo wa Mchumba ama ulifahamika kama Nilonge Nisilonge ambao ulipata umaarufu mkubwa. Huyu hapa ni Dr. Mapana kutokea BASATA akizungumza zaidi.
Asante, mimi naitwa Dr. Kedmon Mapana, ni katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa la Taifa maarufu BASATA. Tumepokea msiba wa mtoto wa msanii wetu Juma Mbizo. Tulikuwa Dodoma kwenye kikao kazi cha maafisa wa utamaduni nchi nzima, lakini taarifa hizi za msiba tumepokea kwa masikitiko makubwa, na mimi kama katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa la Taifa tunao ratibu, tunaoshughulikia, tunaowasimamia wasanii wote nchini. Unajua tena sanaa ni furaha, lakini pia inapofika majonzi, kama sisi serikali lazima kuwakimbilia wasanii wetu. Kwa hiyo nilipopata taarifa za msiba, nimekuja moja kwa moja mpaka katika hospitali ya mkoa hapa Morogoro. Na nimekutana na Juma Mbizo. Amenieleza kwa kifupi kilichotokea kuhusu hata mtoto wake ametoka duniani. Inasikitisha, lakini tumempa moyo kwamba sisi wote ni wasafiri. Siku zikifika basi wote tutaondoka duniani. Lakini kipekee kabisa sisi kama Baraza la Sanaa la Taifa tunatoa pole za dhati, za dhati kabisa, na sisi tumemkimbilia. Najua bado wanafanya taratibu za maandalizi kutoa mwili hapa kuelekea Dar es Salaam, ambapo pia kesho sisi kama serikali pia tutakuwepo, tutashiriki kwenye mazishi ya mtoto wa mwanamuziki wetu Juma Mbizo. Kwa hiyo tunampa pole, lakini pia tunawapa pole wasanii wote nchini Tanzania. Tuungane kwa pamoja, tukimbiliane, maana sisi wote hapa duniani ni wapitaji. Yanapotokea mambo kama haya basi tuwe pamoja. Kwa hiyo Juma Mbizo, pole sana ndugu yetu, tunakutia moyo, sisi kama serikali tuko pamoja na wewe.